Kama kuna kazi ngumu sana kulea, basi kuwalea watoto wakiwa na mama wa kambo ama kulea watoto madrasa. Ukiwa na watoto wadogo, bwana, acha ufundi niachie mwenyewe bwana, kata juhudi tu. Maiki hizi punguzeni kidogo sauti, niachieni mwenyewe.
100.
Ukiwa na watoto wadogo, mama yao umemwacha au amefariki, unahitajika uwe makini sana kuwalea, vinginevyo utafukuza watoto wako nyumbani kwa vituko vya mama wa kambo. Lakini hata walimu wa madrasa wanahitajika wawe makini sana kulea watoto. Usishangae umerudi nyumbani, mkeo akakwambia mwanao kaiba 2000 ndani. Hamuhitaji tu mwanao ndani ya nyumba. Na mwalimu wa madrasa kipindi kimoja amekaa na vijana, anaweza akapokea kesi 50. Kanifunya, kanichania juzu, kanichoma na pini, kaniibia tausi wangu. Unahitajika uwe makini sana, vinginevyo utaadhibu wanafunzi kila kukicha kwa maneno ya kuchongelezeana wao kwa wao. Mwanafunzi huyu anamchongea mwingine na huyu anamchongea mwingine. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sote tunajua anajua kila kitu. Lakini chukua somo la aya nambari 12 katika surati Al-A'raf. Anamuuliza Ibilisi, nini kilichokufanya usimsujudie Adamu? Unadhani muda ule Mwenyezi Mungu anamuuliza Ibilisi alikuwa ajui? Alikuwa anatoa darsa kwetu. Mtafukuza watoto wenu kwa sababu ya vituko vya mama wa kambo. Ma mana'aka alla tasjuda idh amartuka qala ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin.
Sallu ala nabi.
Chukua somo hili. Mungu hakushindwa kumlaani automatically Ibilisi alipogoma kumsujudia Adamu, lakini alikuwa anatoa darsa. Ukipewa kesi hoji hakiki, usikurupuke. Ma manaka, Mungu anamuuliza Ibilisi hali ya kuwa anajua kila kitu. Ukienda katika surati Ghafir, kwani vyombo vya nani mmekodi wapi? Kama fundi mpya TANESCO kila dakika anasema umeme. Ukienda katika 12 Ghafir, Mwenyezi Mungu anasema ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Yeye Allah Anayajua mpaka yaliyo ndani ya viini vya macho. Wama tukhfi sudur. Watu wanarekodi, ndio mambo yao haya. Hata yale ambayo nyoyo zenu yameficha Mungu anajua. Kama anajua, kulikuwa na sababu gani kumhoji Ibilisi, kwa nini ukusujudi? Hili ni darsa kwetu. Kuna watu leo watoto wao wamewafukuza, hawako nyumbani kwa sababu walichongelezewa tu na mama wa kambo, mwizi ananichungulia chooni, si hivi na hivi. Baba kahamaki kafukuza mwanawe. Mheshimiwa DC Kilakala, wewe mwenyeji, hii inaitwa Lang'ata. Hii Lang'ata ina hayatu mamzuja. Walimu wa Qur'ani wapo Lang'ata, mashehe wapo Lang'ata, wavuta bange wapo Lang'ata. Alismu ala musamma, cha msingi huu mji unang'ata. Lakini kama kuna mpwao, mjukuu wako unamuona kafika miaka 25 30, naye ana vituko hivyo, usimhukumu wala kumlaani, mwite, kaa naye, una nini? We baki pale. Katika aya nambari 12 Lang'ata, mama naka alla tasjuda, kana mwanao muhoji kwa mapenzi kabisa, una shida gani mwanangu? Tatizo nini mwanangu? Ujue kwa nini amekuwa mkabaji. Sio tunawalaani tu vibaka, tunawachukia tu vibaka. Wakati mwingine badala ya kuwasaidia wakatoka katika hilo, sisi tunakuwa ndiyo chanzo cha kuwasukuma huko, tunawatelekeza. Mtume Muhammad aliishi na kila sampuli ya watu. Hata wewe Mheshimiwa DC, inawezekana ofisini kwako zinakuja kila aina ya kesi. Rudisha moyo, tuliza kichwa. Ndio maana ukisoma sheria tunakatazwa, ukiwa na hasira nyingi usitoe hukumu, na ukiwa na furaha iliyopitiliza usitoe. Tuliza kichwa. Kwa nini nimeletewa taarifa mtendaji wangu kadha yupo kadha? Hawa wahuni tunawataka maulidini, hawa wahuni tunawataka msikitini, hawa wahuni tunawahitaji katika mambo ya kijamii. Tunawapataje kama hatukujenga msingi wa 12 El-Araf? Alipohojiwa, majibu aliyoyatoa ilitosha kuona kwamba sasa anatosha kuadhibiwa. Ana khairum minhu, ndio majibu ya Ibilisi. Siwezi kumsujudia huyu, mi ni mtu muhimu sana kuliko, mi ni mbora kuliko huyu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin, mi umeniumba kwa moto, unatisha moto, huyu kwa udongo tu, mi namsujudiaje huyu? Huyu anatakiwa nisujudie mimi. Baada ya majibu mabovu haya, sogea 13, qala fahbit minha, hukumu ilitoka hapo. Ndipo Mungu akamtumbua, toka, kwa sababu ilionesha ufidhuli aliyouonesha mbele ya Allah jalla subhanahu. Naongea na walimu wa madrasa, naongea na mababa wenzangu ambao tuna watoto wanaolelewa na mamama wa kufikia, lakini na walezi wanaopatikana Lang'ata hata kule kwangu ambako zamani ukikabwa unapewa risiti ili mbele ukikabwa tena sema mimi tayari.
Kwa uzoefu, Sheikh Ali Manga anajua, ukija kwangu mimi masela ndio walinzi na uibiwi chochote. Hawa wanahitaji tukae nao, wanahitaji tuwavute, busara zitumike. Inawezekana usinielewe. Hebu chukua picha haraka haraka kwa wasela wa Lang'ata, nisaidieni Ustadhi Masudi. Hivi kuna msela aliyevuka kiwango cha Sayyiduna Umar wakati wa usela wake? Ili nao watu watahoji hili. Si mtandao siku hizi, maisha ni mtandao. Watu wote siku hizi wamekuwa hawana akili. Sasa hivi ni mtandao tu. Ukiingia kwenye mtandao hata sasa hivi ukisema saa 9 mchana watu watakubali. Lakini Bwana Mtume Muhammad kwa sababu alikuwa makini, alibaki na Saidina Umar na watu waliokuwa mfano wa Saidina Umar, wakamuelewa, wakampenda, wakabadilika, na leo ni swahaba mkubwa katika historia ya Uislamu, mtetezi wa Uislamu Saidina Umar. Kama mtungi, gongo, wama adraka magongo, hao wamekunywa kama kamari, wamecheza kama wamefanya, lakini kwa sababu hawakutengwa, Mtume alikaa nao, aliwashirikisha, aliwajali. Leo wamekuwa ni msaada mkubwa katika Uislamu. Nikae chini. Kulea watu kunahitajika busara. Kulea watu kunahitajika sana busara. Wakati mwingine unapewa neno linauma mpaka kwenye unyayo. Kasirika kwa mitego mitego, hamaki kwa mitego mitego, hamaki ya kimalezi, kasiriko la kimalezi, sio hamaki na kasiriko la chuki. Ukija na hamaki na kasiriko la chuki, utamchukia mwanao, utamchukia mwanafunzi wako, utamchukia, utamchukia, utamchukia. Si ajabu Dawatul Ikhwani, madrasa ambayo imetukusanya leo, akatokea mwanafunzi huyo akasema, mwalimu Juma anatongoza mkeo. Natoa mfano lakini Busara zitumike. Mke anauma, usikurupuke tu, kesi imekujaje? Anatongoza au tayari? Nyinyi mnanielewa? Kama tayari huyu anathibitisha kwa kigezo gani? Kwa sababu kuna uthibitisho wa kidunia na uthibitisho wa dini. Na hapa ni wapi? Madarasani. Kwa hiyo uthibitisho unatakiwa wana wa nini? Nyinyi mnanielewa au mnielewi? Usifukuze mwanafunzi wako. Inawezekana ukaingia chumbani ukawaona wamekaa wote chukuchuku, hawana nguo. Kwenye Uislamu hao sio wazinifu bado. Yaani Mungu kuonesha ili jambo ni gumu, sharti kisu ukione kwenye ala. Na kama umeona peke peke yako bado utoshi kuwa shahidi. Wawe watu wangapi? Na kila mmoja ana masharti karibuni 7. Kwa sababu unaweza kuja wewe Mwalimu Umar ndio shahidi mwenyewe, lakini wewe dalali. Unampangisha mtu kwenye nyumba, choo kimejaa, unaweka kanga. Subi tatizo chooni huku kuna mtu, kumbe umeweka kanga asiingie, choo kimejaa. Nyi watu mnanielewa? Inawezekana Lang'ata hamna, njoo Maputo. Unakwenda unapangishwa kwenye nyumba, choo kama kimejaa inawekwa kanga. Kila wakati unaambiwa kuna mtu, ili usiende kukagua choo kimejaa, utakutana nacho mbele. Sasa dalali wa sampuli hawezi kuwa shahidi, hana sifa ya uadilifu. Kuna watu mimi wanielewe, na sina maana hiyo. Mimi lengo langu sisi walimu wa madrasa, sisi mababa wenye watoto ambao wanalelewa na mamama wa kufikia, Sisi mababa ambao tuna watoto mitaani wahovyo, watoto wengine wamezidi katika uhovyo, sababu ni sisi. Sisi ndio sababu. Katibu kagomewa na mweka hazina msikitini. Katibu alitaka 50,000, kakwama nyumbani. Mweka hazina kagoma. Katibu anatengeneza watu kwamba mweka hazina mwizi, kumbe kanyimwa 50,000 juzi. Qala ma manaka alla tasjuda idh amartuka. Nyie mnanielewa nyie? Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kunahitajika sasa hivi watu kuwa makini sana kuelewa kipindi hichi ambacho tupo katika kipindi hiki. Tunatakiwa watu waelewe sana, watulie sana. Khutba za kitaalamu sana hizi. Hizi khutba zimeanza jana kwa Zito. Wale waliokuwepo kwa Zito nafikiri wanafahamu. Ni khutba za kitaalamu mno. Kwa hiyo tuwe wasikilizaji sana.